Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muhammed Metawalli Sha'raawi rahmatullah alayh anafundisha dua hii ambayo ni muhimu sana kuisoma. Anasema: Allahumma ij'alna mimman istafaitahum liqurbika wa wilayatik wa an'amta alayhim biwuddika wa mahabbatik wa shawwaqtahum ila liqa'ik wa raditahum biqadaik. Anasema Sheikh Muhammed Metawalli Sha'raawi rahmatullah alayh katika dua hii: Allahumma ij'alna mimman istafaitahum liqurbika wa wilayatik wa an'amta alayhim biwuddika wa mahabbatik wa shawwaqtahum ila liqa'ik wa raditahum biqadaik. Na maana dua hii ni hivi: Allahumma, ewe Mola, ij'alna, tujalie sisi, mimman, miongoni mwa, mimman istafaitahum, miongoni mwa wale uliowachagua, liqurbika, ili wawe karibu na wewe, wale watakaokuwa peponi karibu na wewe, na wale na wenye amali njema nyingi za kuwafikisha daraja juu ya pepo, na hao ndio almulaika almuqarrabuna indak, wako karibu sana peponi kwako. Kwa hivyo hapa mimman istafaita, miongoni mwa wale ambao uliwachagua, liqurbika, wawe karibu na wewe katika wenye daraja za juu za peponi, wa wilayatika, na walikuwa katika ulinzi wako na himaya yako. Pia naomba tena wa an'amta alaihim, na wale miongoni mwa wale uliowaneemesha, biwuddika wa mahabbatika. Wud na mahaba. Wud ni mapenzi ya juu kabisa ya ndani kabisa na kupeana siri, ambayo hiyo anatakiwa waumini wa wenyewe kwa wenyewe pamoja. Ama mahaba yanaweza kuwa mapenzi hata alikuwa si Muislamu, ikawa mnaishi kwa usalama na amani na mapenzi, kila mmoja katika dini yake, lakini si kupeana siri za ndani kabisa. Kwa hivyo mawadda walqurba, mambo mawili haya. Mawadda ni yale mapenzi yaliyokuwa ya ndani kabisa, hata imekuja katika sura Al-Mujadila aya ya mwisho kwa inavyomwelezea Abu Ubaida Amir bin Jarrah alipomua babake alipokuwa katika jeshi la makafiri, na yeye katika Uislamu, katika ubashiri wa pepo Abu Ubaida huyo. Imeshuka aya hii kwa ajili ya kumpa nguvu, kwa sababu alisikitika sana baada ya kumua babake. Alafu Mwenyezi Mungu akasema katika aya ya mwisho ya sura Al-Mujadila, qad samia, anasema la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah, waoni wale waliomwamini Allah na siku ya akhera wakafanya mawadda na wale waliofanya uadui na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wa an'amta alaihim biwuddika wa mahabbatika, na tujalie katika wale waliowaneemesha wakapata mawadda yako, mapenzi yako ya ndani kabisa, wa mahabbatika, na mapenzi yako ya desturi. Washawaktahum ila liqaik, na wale ambao umewatia shauku na hamu kubwa ya kukutana na wewe, na yule ulimtia hamu akawa anapenda kurudi kwako, mwenye daraja ya juu ya imani na hofu na takwa, basi ile ni stage ambayo anayofikia mja yule ambaye mwenye kufanya mema tu daima na mwenye kutakarabu kwa Mwenyezi Mungu kwa taat, huyo ndiye anakuwa na shauku kubwa ya kukutana na Mwenyezi Mungu. Ama yule mwenye kufanya maasi anakuwa siku zote anaogopa kufa, anaogopa kwa sababu ameharibu akhira yake. Yule ambaye anayetengeneza akhira yake na akiwa duniani, huyu anakuwa na shauku, hata anakuwa haogopi atakufa. Jalie miongoni mwa hao washawaktahum ila liqaik, wenye shauki na hamu ya kukutana na wewe, yani kurudi kwako. Waradhitahum biqadaik, na wale ambao umewaridhisha kwa hukumu yako, kwa sababu umewajalia kuwa ni watu wa peponi. Hadha wallahu alam.